Soma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 fungu la kwanza na la 10. Unaweza kudisplay hapo, itakuwa vizuri. Mhubiri sura ya 3 fungu la kwanza. Mhubiri sura ya 3 kuanzia fungu la kwanza pale. Ukilipata hapo itakuwa vizuri. Okay, na Kiingereza hapa inasema there is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Anasema a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to uproot. Mimi nitaongeza ya kwangu, uko wakati wa kuambiana karibu na uko wakati wa kuambiana kwa heri. Haleluya kanisa. Basi leo ni ule wakati mzuri wa kuambiana kwa heri ya ushindi. Unajua kuna kwa heri ya kushindwa na kuna kwa heri ya ushindi. Ya kwetu ya leo ni kwa heri ya ushindi. Haleluya kanisa. Ili kuthibitisha hilo, ni waite waimbaji wa Magomeni, wataimba nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza ni Hallelujah Chorus. Huu wimbo hauimbwi hivi hivi, unaimbwa kwenye matukio makubwa, na leo utaimbwa. Amen church. Wataimba Hallelujah Chorus, wakimaliza wataimba wimbo wa pili pia, miongoni mwa nyimbo kubwa za kwaya ya kanisa la Sabato Magomeni. Kwaya ya kanisa, karibuni sana kwa nyimbo mbili, Hallelujah Chorus pamoja na wimbo ule mwingine. Karibu sana.
Daktari Makimu amekuwa anaupenda sana huu wimbo, anaupenda sana sana sana, na hata juzi katika wiki hii kwaya ilipata nafasi ya kwenda nyumbani kwake, tukafanyia mazoezi pale na tukaimba pamoja, tukaomba pamoja, na huu wimbo aliuomba. Kwa hiyo, kwa heshima hiyo, tunaomba tuweze kuimba huu wimbo, na tunaomba wote washiriki tuweze kusimama kwa sababu tunamsifu Mungu wetu aliye juu.
Haleluya kanisa. Tuketi tafadhali, tuketi tafadhali. Tukiendelea na ibada ya kumuaga mchungaji na kumkaribisha mchungaji pamoja na kutambua huduma za kichungaji, kwaya wataimba wimbo wa pili, wimbo ambao wanasema yote katika yote na utukufu una Mungu wetu milele hata milele. Kanisa sema amina kubwa. Haleluya kanisa. Na utukufu ni wa Bwana wetu milele hata milele. Endelea kubarikiwa tafadhali. Mwasemaje kanisa? Na Tumaini alikuwa anatoa kie wimbo wa tatu, nikamzuia tu. Hiyo ni excitement alionayo kwa ajili ya tukio letu mchana wa leo. Asante sana Pastor Butoke, hizo ni salamu kwamba Mrs. Butoke ni mwimbaji wa kwaya hii, alikuwa tu mapumzikoni kwa muda mfupi na sasa amerejea. Waimbaji, kama mnaniunga mkono mseme amina kubwa. Welcome home mama mchungaji. And that is the place inakusubiri. Asante. Sasa katika muundo wa kanisa la Adventista wa Sabato, ofisi ya mchungaji katika kanisa inahusisha mchungaji pamoja na wazee wa kanisa. Naomba kwa heshima kubwa niwainue wazee walioko zamu mwaka 2018, mahali popote mlipo muweze kusimama tafadhali, akiwakilisha wazee wa kanisa. Karibu sana elder.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante Elda Nyando kwa nafasi uliyotupatia. Sisi wazee tuna mambo machache ya kushukuru na machache ya kuzungumza, kumshukuru Mchungaji Daktari Makimu na Mama Ruby Makimu kwa muda ambao tumekaa nao hapa Magomeni. Yafuatayo nitayasema kwa niaba ya uongozi na kwa niaba ya wazee na kwa niaba ya kanisa la Magomeni, jinsi tulivyomuona Mchungaji Daktari Makimu. Daktari Makimu, leo ni siku nzuri ya furaha, lakini pia ni siku ya masikitiko kwa sababu unaondoka. Ni siku ya furaha kwa sababu unaenda kumtumikia Bwana. Haleluya. Pastor Makimu, sifa yako ya kwanza sisi kama wazee ambao tumefanya na wewe katika muda wa mwaka mmoja, wewe ni pasta ambaye ni mpole sana. Haleluya. Pastor Makimu ni mtu mpole sana. Ukigombana na Pastor Makimu, basi una matatizo makubwa. Sifa ya pili ya Pastor Makimu ni mtu mnyenyekevu sana, wala huwezi kujua kama ndo pasta.
Amina. Amina.
Mungu akubariki sana kwa unyenyekevu wako. Sifa ya tatu ya pasta ni msikivu. Ni msikivu. Wewe utaongea, yeye atanyamaza mpaka umalize kuongea. Hiyo ndio sifa ya Pastor Makimu. Sifa ya nne ya Pastor Makimu, anatembelea washiriki. Sifa ya Pastor Makimu ni kutembelea nani? Na anaenda kwa moyo mkunjufu kabisa. Na wakati mwingine unapika ubwabwa, anasema anaenda nyumba nyingine. Haleluya! Huyu ndio Pastor Makimu tunayemfahamu sisi wazee na kanisa kwa ujumla. Lakini sifa nyingine ya Pastor Makimu ni msomi wa theolojia. Ni msomi wa, amekuwa akisimama katika pulpit hii, tumejionea wenyewe jinsi anavyomweka Yesu mbele. Haleluya! Na leo ameongea namna gani jinsi Yesu alivyowaaga watu wake, wanafunzi wake, kwa kutoa lile ombi maalum kama alivyohubiri katika mahubiri ya leo. Sasa kwa kumalizia, kwa sababu wasemaji ni wengi, nisome kile kitabu cha Yeremia 3 mstari wa 15. Yeremia 3 mstari wa 15. Leo pia kama mnavyofahamu ni siku ya wachungaji, kuwashukuru wachungaji, sawa? Yeremia 3 ule mstari wa 15 unasema kama ifuatavyo: nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowakilisha kwa maarifa na fahamu. Nitarudia. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowasilisha kwa maarifa na fahamu. Kitabu cha Yeremia kinatuonesha jinsi gani Mungu aliwapa wana wa Israeli nabii Yeremia ambaye alikuwa na sifa za uchungaji. Na moja ya sifa za mchungaji ni kupewa moyo wa nani? Moyo wa Mungu. Wanapofanya kazi ya Mungu wanaifanya kwa sababu Mungu amewateua kufanya kazi ya uchungaji. Kwa hivyo Mchungaji Daktari Makimu na Mama Ruby Makimu, mchana wa leo tunaomba mwende na moyo wa Mungu kumtumikia Mungu katika kazi ambayo mnaenda kuitumikia katika kituo kingine. Mungu awabariki sana, na nashukuru kupata nafasi hii kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya wenzangu na kwa niaba ya wazee kuzungumza machache. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu awabariki na Mungu awape maisha marefu. Amen.
Amen. Amen. Asante sana mzee kiongozi kwa maneno hayo ya pekee, maneno yenye kutia moyo. Kanisa letu linaundwa na familia mbalimbali. Baada ya kuwa tumesikia salamu kutoka ofisi ya wazee wa kanisa, naomba sasa niweze kuita familia itakayoongea kwa niaba ya familia mbalimbali zilizoko hapa. Hii ni familia ya Bwana na Bibi Israel Kamuzora. Karibuni sana kwa niaba ya familia zote zilizoko hapa, mseme machache tunapomwaga Mchungaji Makimu na kumkaribisha Mchungaji Butoke pamoja na wake zao. Karibu sana Mzee Kamuzora.
Habari za mchana mabibi na mabwana, washiriki wenzangu, wasafiri wanaokwenda mbinguni. Hebu tupunge mkono basi niweze kuona uhai wenu. Asante sana. Nasimama hapa kwa niaba ya kaya na familia zilizoko Magomeni nikiwa namwakilisha mkurugenzi wa kaya na familia kwa mwaka huu ambaye ni Mama Kamzora, ambaye hayupo. Kaya sipokuwepo yeye na kuwepo mimi. Kuna mtu anapinga hiyo? Haya, asante sana. Basi navaa viatu vyake. Niseme kwamba sisi kaya na familia za Magomeni tuko katika siku ngumu sana leo, kwa sababu Pastor Makimu na Mama Makimu walikuwa ni marafiki sana wa kaya na familia zetu, na Pastor Butoke na Mama Butoke nao wanaamini sana katika masuala ya kaya na familia. Kwa hiyo tunaposimama hapa hatuwezi kusema tunasikitika au tunafurahi, tuko katikati. Sijui ukiwa katikati ya furaha na masikitiko unakuwaje? Unakuwa hivyo hivyo. Mama Lazaro anajua unakuwa hivyo hivyo. Basi kwa hiyo sisi kaya na familia za Magomeni tuko hivyo hivyo kwa siku ya leo. Niseme tu kwamba yale aliyoyasema mzee Hosea kuhusu Pastor Makimu ni mambo ambayo na mimi nilikuwa nayafikiria sana. Pastor Makimu na Mama Makimu ni watu wapole kweli, ni watu wasikivu, ni watu wazuri sana. Mimi hata jina la mama sikulijua, nimelisikia leo. Anaitwa Mama Rudi au nimekosea? Yaani nilikuwa silifahamu kwa sababu ni watu wa kimya kiasi kwamba wakati mwingine unaweza usijue kwamba Pastor Makimu yupo, ukaongea kwenye baraza, kumbe yupo anakusikiliza. Akisimama kusema ndio unajua kwamba kumbe alikuwa ananisikiliza. Kwa hiyo wanayo karama hiyo ya upole, karama ambayo inafaa kwa mchungaji, na tunamshukuru Mungu kwa kutupa mwaka mmoja wa kukaa na mchungaji ambaye alitusaidia sana kutufundisha karama ya upole. Lakini pasta anayeingia naye ni pasta ambaye ni pasta mzuri sana. Pasta Baraka Butoke na mke wake, kwa kipindi kifupi ambacho tulikaa nao hapa, tulijifunza mambo mengi kutoka kwao. Ni watu wanaompenda Mungu, ni watu wa Injili, ni watu ambao wanapenda sana kumtukuza Mungu katika nyimbo kwa upande wa mama na katika neno kwa upande wa baba. Ndio maana nasema siku ya leo tuko katikati. Hatujui tufurahi, hatujui tusikitike. Basi Mama Lazaro amenipa msemo, anasema tuko hivyo hivyo. Kaya na familia wameandaa zawadi kwa ajili ya mama. Mama, naomba uje uchukue hii zawadi. Utatusaidia kumwambia mzee kwamba zawadi yake nayo kaya na familia bado wanaiandaa. Maana mimi sijui vipimo vya Pastor Makimu, kwa hiyo leo akihubiri ndio nilikuwa najaribu kumwangalia angalia vipimo vyake vinaweza, kwa sababu nikimpa vipimo vyangu watamcheka huko anakokwenda. Kwa hiyo Pastor Makimu atakapokuja wakati wa effort ndiye atarudi na zawadi yake, lakini wewe hii ya kwako Mama amesema anakujua vipimo vyako. Kwa hiyo asante sana mama, Mungu akubariki. Asante kwa huduma nzuri. Asante, Mungu awabariki katika kazi mnayokwenda kufanya. Pastor Makimu, Mungu akutangulie, akuangazie nuru ya uso wake, akuongoze kila uingiapo na utokapo, na nuru ya uso wake izidi kuwa mbele yako kila siku. Asante sana na Bwana awabariki sana. Pastor Butoke na Mama Butoke, kaya na familia zinawakaribisha, na tungependa kuona kwamba mnaongezeka katika familia yenu haraka sana iwezekanavyo. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Haleluya kanisa. Asante. Basi na mimi naungana na mzee kwamba tuko hivyo hivyo. Okay, Pastor na Mama Makimu, tunawatakieni heri huko mnakokwenda. Mungu awe nanyi kila wakati, awalinde, awahifadhi. Mungu awe nanyi daima, awabariki na pendo ambalo halina mwisho. Mungu na awe nanyi daima nyakati zote. Hayo si maneno yangu, isipokuwa ni maneno ya Daktari Ombi Jao ambaye anakuja kuyasema tu kwa pasta popote wanapokwenda, popote watakapokuwa wakati fulani, basi Mungu akawe pamoja nao katika mabonde watakayoyaingia, katika milima watakayoipanda, katika tambarare mtakazozipitia. Uwepo wa Bwana uwe nanyi, usiwaache hata dakika moja. Mungu awe nanyi daima.
Asifiwe. Kwa kuungana na washiriki wengine katika kuaga na kukaribisha tukiwa hivyo hivyo, tashirikiana wimbo mmoja na mchungaji na familia. Ni wimbo unaitwa Ahadi Tamu kwa Waamini, na ujumbe mkubwa ambao natamani tushirikiane katika siku ya leo ni kwamba kokote tutakapokwenda, najua wachungaji wamebarikiwa kuzunguka kila sehemu, kwenye milima, kwenye mabonde, popote kule ambapo Mungu atatupeleka kufanya kazi yake, tukumbuke ya kwamba mwisho wa siku tunatakiwa tukumbuke tumaini kuu tulilonalo la kurudi kwa Yesu mara ya pili. Hiyo ndio njozi yetu baada ya mahangaiko yote hapa duniani. Mwisho wa siku niishiishie tu hivi hivi. Mungu atusaidie tukutane mbinguni tukapate kuvaa taji ya uzima. Ahadi tamu kwa waamini, tazama nakuja upesi sana, uwe imara, hatari kubwa, ndugu usilale, bali ukeshe, uihifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa, njoo
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi kama ukiniuliza napenda chakula gani, wanasema mara kwa mara, mimi Mjaluo jamani, napenda ugali samaki. Lakini ukiniuliza napenda tunda gani, nitakwambia napenda embe lililoiva vizuri. Ukiniuliza napenda mnyama gani wa nyumbani, labda niko kinyume cha wengi, napenda kuwa na paka nyumbani. Lakini ukiniuliza neno gani ama sentensi ambayo nikiisikia husononesha moyo.